Kwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na RAYVANNY Vanny Boy, Diamond Platnumz na Wasafi yote kwa ujumla. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana jamani, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa hii taarifa kwamba bwana RAYVANNY kule alipo moto unawaka, kule alipo hayupo huru, kule alipo kuna kasheshe, kuna gumzo kubwa ambalo linaendelea katika maisha yake, na asipokaa chonjo unaambiwa bwana, zile video zote pamoja na nyimbo zote ambazo zipo kwenye digital platform mbalimbali, basi kuna uwezekano wowote wa kushushwa na kublokiwa kabisa. Light kama asipolipa basi hicho kitu kinaweza kikamtokea muda wowote saa yoyote. So Mange Kimambi anakuambia Wasafi ambaye ni Diamond mwenyewe ameanza na kushusha Tetema. So na baada ya pale ndo onyo likatoka sasa kwamba bwana, inabidi utulipe mzee baba. Pasipo kutulipa basi hizi ngoma zote tutazishusha. So comment zimekuwa ni nyingi. Mange Kimambi anasema hivi, RAYVANNY awalilia viongozi. Kwanza kabisa mjue ile video ya Tetema akaishusha Diamond mwenyewe na akamwambia RAYVANNY asipowalipa atashusha nyimbo zake zote na kuzibroko. RAYVANNY alichokifanya ni kukimbilia kwa waziri wa michezo, anaomba amsaidie kuongea na Diamond Platnumz ili amwachie aendelee na maisha yake, huku akimlipa kidogo kidogo. Sio waziri tu wa michezo, bali ni viongozi kibao ambao RAYVANNY anawalilia waingilie kati. Ila RAYVANNY kipindi kile Konde Boy anaomba msaada asaidiwe achomoke Wasafi, yeye alikuwa anamkashifu, alafu leo anafuata nyayo zile zile ambazo Konde Boy alizipata, kwamba alizipitia ili kupata msaada wa kuchomoka Wasafi. Komenti zimekuwa ni nyingi kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema wasanii hawasomi mikataba, wanasaini tu. Wasafi hawana makosa, maana mkataba uko wazi na masharti yako wazi pia. Ndio maana sasa hata sasa hivi na wenyewe wanadai kwamba kabla hawajasaini wasanii wowote basi inabidi mashahidi kutoka kwenye vyombo ambavyo vinasimamia haki za wasanii wawepo. BASATA, COSOTA pia wote inabidi wawepo. Unaona bwana. Wewe mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba mtajua ubaya na mazuri. Anasema kwamba mwingine akaja akasema kwamba RAYVANNY hawezi kufeli kamwe, mkijua hilo. Anasema anasema kwamba kama kuna anayemwombea mabaya. Mwingine akaja akasema sasa aliyemtuma atoke na hana pesa ya kulipa jamani, na hawezi kujisimamia mwenyewe, ni kwa nini na nani? Unaona bwana kwamba nani aliyemtuma atoke, nani aliyemtuma aondoke wakati hawezi kujisimamia na pesa za kulipa hana. Na pia kuna nani yule alikuwa ni Sallam SK aliweza kusema kwamba wasanii wanapokuwa wamepata nafasi ya kutoka kwenye record label, akamtolea mfano RAYVANNY alipokuwa Wasafi walihangaika na nini, jamaa akawa ametoka akawa msanii mkubwa. So baada ya kuwa amepata ule umaarufu, pesa zinaingia, jina ni kubwa mjini, brand imeongezeka kubwa. Inasemekana kwamba RAYVANNY alikuwa anasumbuliwa na watu wengi sana. Wanamwambia toka, mimi nitakusimamia na nitakupa hiki na hiki na hiki na hiki. Yaani zile ofa ambazo RAYVANNY kwa namna moja nyingine alikuwa hazipati Wasafi. So kuna watu wengi sana huku nje walikuwa wanamtumia ujumbe mbalimbali kwamba bwana toka, nitakufanyia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa sana. Sasa wewe mwenyewe sasa ndo utabaki sasa akilini mwako, je, kwamba ni kweli nitoke au nibakie? Unaona bwana, nitoke ama nibakie? Kwa sababu anakuambia kwamba hawa ambao sasa hivi wanakuona mzuri, wanakutumia meseji mbalimbali na nini, zamani walikuwa hawatumi. Unaona bwana, kwa hiyo maanake wameanza kukupenda wewe baada ya kufanikiwa. Kwa hiyo inasemekana kwamba RAYVANNY bwana pale alipo kuna mtu ambaye alimshawishi aweze kutoka na ndo mtu ambaye sasa hivi anamsimamia. Sasa haijajulikana kwamba ni nani na anafanya kazi gani. Mwingine akaja akasema kwamba what goes around comes around. Mwingine akaja akasema ukweli ni kuwa hiyo ni biashara, biashara haitaki utu. Mwingine akaja akasema maskini du. Mwingine akaja akasema kome. Mwingine akaja akasema hivyo wabongo tumerogwa na nani jamani? Diamond Platnumz anapoingiza hela anapoingiza pesa Au hela kuwatengeneza wasanii wang'ae. Hatuongei. Akishawatengeneza wameng'aa, wao wanaanza kujiona lulu na hela inayoingia wanataka waanze kuila wenyewe bila Diamond Platnumz. Hapo ndipo tunajifanya wasemaji na kuanza kuponda Diamond Platnumz bila hata kujua mkataba wao unasemaje. Ile ni biashara kama biashara zingine. Mtu anakutengeneza kwa gharama kubwa ili uwe mkubwa na yeye arudishe pesa yake apate na faida. Wewe ukikimbilia kwa viongozi na wananchi wamchafue aonekane ni mnyonyaji, anasema kumbe wewe ndo unataka kumdhulumu. Lipa fidia uendelee na mambo yako. Huyu akaja akasema waweza kuingia makubaliano ya kulipa hiyo pesa bila kufungia muziki wake au anategemea Vanny Boy auze karanga ndo amlipe. Anasema think big bwana, kwa nini atake kufungia muziki wake? Mwingine akaja akasema sema nimegundua watu wana kupa habari za uongo Mange Kimambi. Huu ni uongo mtupu, uelewi kitu unachokiongea, ni uongo mtupu. Anyway, ngoja tukuache tu hivyo hivyo. Kwa sisi watu wa karibu tunaoelewa issue nzima tutulie tu. Anasema issue ya kuishusha haihusiani hata na swala zima la RAYVANNY kuondoka Wasafi wala nini. Ni issue nyingine kabisa, na aliyeishusha video hata si Diamond, cause hizo copyright za hiyo biti anazo Swizz Beatz. Eti anazo Swizz Beatz, anazo S2Kizzy. Sasa kwamba sasa kwa nini aliamua kutoka kama hana hela? Upuuzi mtupu. Na alijua wananchi watamchangia ama? Anasema kwamba kama vipi amruhusu Diamond Platnumz ya broko nyimbo zote tu, then aanze upya kutunga, yani awe kama new artist. Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema kwamba yani hata viongozi wasimsikilize huyo Vanny Boy, hana akili kabisa. Alikuwa anaona mwenzake Harmonize anacheza tu, yamemkuta mwenzako kinyolewa za kutia maji. Ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo. Ciao.